بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني بن عبد الواحد بن علي بن السرور الجماعيلي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه عمدة الأحكام من كلام سيد الأنام مما اتفق عليه الشيخان. كتاب الطلاق. Hiki ni kitabu cha talaq, kitabu au chuo cha talaka. Neno at-talaq ni ismu masdar ya talaqa yutalliqu tatliqa, ni ismu masdar at-talaq. Na talaq ni kuvunja ndoa, kujitoa katika ndoa, mkataba wa ndoa. Asili yake ni makuruhu, kwa sababu kupatikana ndani yake kumfarikisha baina ya mke na mume, na kadhalika kuifarikisha familia kwa ujumla. Na kuna maslahi mengi yanakosekana, bali kuna ufisadi mwingi unaopatikana kwa sababu ya at-talaq. Lakini inapohitajika kisheria, inapohitajika talaka kwa sababu mbalimbali ambazo zinajitokeza kwa wanandoa, kutokuelewana baina yao kiasi ambacho hakuna kuvumiliana, uvumilivu umefika mwisho, na mambo mbalimbali ambayo hujitokeza kati ya wanandoa hao, imma kuivuka mipaka ya Allah tabaraka wa taala na mengineyo. Sheria ya Kiislamu ikatoa mlango na mwanya wa watu kuiendea talaka, kwamba sasa ikifika wakati huo ikawa mume amuhitaji mke au mke amuhitaji mume, kutokana na muamala ulioko baina yao na jambo lilipoharibika baina yao, wamesuluhishwa, imeshindikana, basi sheria ikatoa mwanya au ikatoa mlango, ukafungua mlango wa kuwaruhusu watu waachane. Na wakati mwingine inakuwa ni khair, pengine khairi kwa mume au khairi kwa mke, ikawa ni khairi au kwa khairi kwa wote wawili, kwa namna wanavyoishi ni khairi waachane. Katika wakati wa jahilia, kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa wakiachana kwa fujo, wakiachana na kurejeana kwa fujo bila mpangilio, na mara nyingine hupata madhara mwanamke. Yaani mtu anaweza kuacha talaka zisizokuwa na idadi na akarejea mara zisizokuwa na idadi, na mara nyingine akitaka kumdhuru mwanamume, akitaka kumdhuru mwanamke anampa talaka, akikaa eda, akikaribia kisha amrejea, kisha alafu amwacha tena, akikaa eda karibia kisha hivyo hivyo anamrejea. Ikawa huu ndio utaratibu wao katika kuwatia madhara wanawake. Sheria ya Kiislamu ikasema hapana, at-talaqu marratan, talaka rejea ni mara mbili tu.
Fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan, kisha utaweza kukaa kwa wema au kuja kumwacha kwa wema. Tukishaacha mara mbili ndizo ambazo zinafaa kurejea. Mpa talaka ya kwanza iko ndani ya eda, unaweza kumrejea. Talaka ya pili iko ndani ya eda, unaweza kumrejea. Ukitoa ya tatu huna nafasi tena ya kumrejea mwanamke huyo, hata tankiha zawjan ghaira, mpaka aolewe na mwanamume mwingine, mpaka atakapoolewa na mwanamume mwingine. Na si kuolewa tu, katika ndoa hiyo ipatikane jimaa sahihi, jimaa aingiliwe na mwanamume huyo, alafu mwanamume huyo kwa khiari yake aamue amwache mke huyo kwa khiari yake. Akishamaliza eda sasa, wewe kama wataka ndio umuoe. Kwa hiyo kawekwa utaratibu huo kuzuia kufanya fujo hizo za kuacha kurejea, kuacha kurejea, mwisho mara mbili, at-talaqu marratan. Kwa hiyo talaka katika Uislamu iko na imewekwa kwa mlango huo wa kuhitajia, na hakuna pingu za maisha katika Uislamu kwamba mkishaoana nyinyi basi hairuhusiwi tena kuachana. La, katika Uislamu hilo hakuna. Na hii ni katika rahma na samaha ya sheria ya Kiislamu, sheria as-samha tena na samaha ina fusha, sheria ambayo ina masalih ndani yake inaendana na masalih ya wanadamu, ikafungua mlango wa kuoana na mlango wa kuachana pale panapokuwa hapana budi, bali mlango wa kuongeza taaddud katika kuoa, mtu akaoa zaidi ya mke mmoja pale atakapokuwa ametimiza vigezo au uhitajia wa kufanya hivyo upo. Katika jambo ambalo pia tulikuwa tulizungumza kabla kutulia tambihi ni kwamba pale utakapokuwa umefika mahali kwamba sasa wewe huwezi tena kuendelea kuishi na mke huyo, au mke anadai talaka kwa kuwa hawezi tena kuishi na wewe, basi isiwe kwamba talaka yatoka wakati wowote tu, mmepewa wakati wa kutafakari. Mwanamke anatakiwa apewe talaka katika wakati ambao ataweza kuanza eda, kama ilivyokuja katika aya ya Suratu Talaq, ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihin. Ewe nabii, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie sisi, pindi mtakapoacha wake, basi waacheni hao wake katika wakati wa kukaa eda zao. Fatalliquhun, basi waacheni hao wanawake liiddatihin. Allamu inaitwa lamu tawqit, lamu ya kuweka wakati, kama vile aqimis salata liduluki shams, simamisha swala wakati. Kwa hiyo fatalliquhunna liiddatihinna, maana yake ni kwamba waacheni hao wanawake, wapeni talaka hao wanawake wakati wa kukaa eda kwao, wakati wa kukaa wao eda. Sasa mwanamke ataweza kukaa eda na kuanza kuhesabiwa eda ile akiwa yuko katika tahara na sio katika haidh. Akiwa katika haidh hawezi kuanza eda pale, atasubiri mpaka ataharike ndo aanze. Kwa hiyo hairuhusiwi kumwacha mke akiwa yuko katika haidh, yuko katika siku zake, hairuhusiwi katika sheria ya Kiislamu, kwa sababu ukimwacha atashindwa kuanza kukaa eda, itabidi asubiri mpaka huko mbeleni ataharike. Kadhalika hairuhusiwi kumwacha mwanamke akiwa yuko katika tahara ambayo wewe umekutana naye, umeshakutana naye, uko tahara, umsafi, umekutana naye, amedai talaka, Ushakushika mashati, utoki hapa, nipe talaka yangu, utoa talaka. Kwamba la, haramu kufanya hivyo. Subiri aingie, amalize tahara yake, aingie katika haidh, alafu mpe talaka. Kwa hiyo mwanamke atakiwa alifahamu hili na mwanamume alifahamu hili. Sasa mwambie wataka talaka, subiri. Au wewe umekusudia kwamba mimi nataka kukuacha, lakini sasa subiri utakapokuwa umepata hedhi kisha ukataharika, utakuacha. Hili litazuia mambo mengi, jambo hili litazuia mambo mengi, kwa sababu wakati ule wewe wadaiwa talaka na umeshashikwa huku ambao utoki, au watu washafungasha vitu vyao, washafunga mizigo, ataka talaka yake. Na kuna watu wengine afunga mizigo kabisa aondoke. Pengine hasira imekujaa, pengine ushapigwa kibao, watoa talaka tu. Sasa sheria inakupa nafasi wewe kwamba hapana, subiri kwanza mpaka pengine jambo hili likarifuka siku tatu, wiki, hata siku 20 mathalan au mwezi, itegemea. Kipindi chote hiki pengine mawazo yanaweza kukujia, ukatafakari jambo, hasira zikaisha. Kama ni mwanamke naye hasira zake zikaisha, mkaona kwamba ni mambo yanaweza kuzungumzika, tukakaa tukazungumza, tukayamaliza, tukaangalia maslahi yenu, maslahi ya watoto wenu, maslahi ya wazazi au maslahi vyovyote vile, mkatazama mkaliona lile jambo, na wewe ukatafakari ukaona kuna maslahi gani katika kumwacha huyu mwanamke. Hutajilaumu, kwa sababu watu wengi hujilaumu baada ya hapo kwamba nilikuwa nina hasira bwana, mimi nikamwacha, kwa sababu hukufuata utaratibu wa kisheria. Usitumie hasira, kwa sababu unapokuwa na hasira na ghadhab, usitumie kutoa maamuzi wakati wa ghadhab. Unapokasirika usizungumze, na watu wengi ndipo wanapoharibu. Mtu akikasirika, amekasirika kweli kweli, ghadhabu zimemjaa, asema. Hutasema haki, hutazungumza haki, na kama ni maamuzi, hutatoa maamuzi ya haki, utazungumza kwa dhulma. Kwa hiyo kama wewe huwezi kuzungumza haki katika alghadab waridha, as-sukutu salam. Kana alkalamu min fidda fasukutu min aldhahabi. Ikiwa kuzungumza ni kutoka ni fedha, basi kunyamaza itakuwa ni dhahabu. Kaa kimya kwanza, tafakari, tafakari, niseme nini, hasira ziishi, alafu ndio ufanye. Kadhalika hata katika kwa istitradi pia, umeghadhibika, usimpige mtoto wakati umeghadhibika, una hasira zilizopitukia, unaweza ukamuua au ukamuumiza. Tafakari, fikiria, tafuta wakati munasibu, jambo limepoa. Kama unataka kumtia adabu, basi mtie adabu na hali ya kuwa wewe uko katika. Kwa hiyo angalia sana masala ya ghadhab, na utakuta kesi nyingi zinazokuja, bwana, mimi nilikuwa nimekasirika, alinighadhibisha sana, kwa hiyo nikaona nimwache, lakini sasa wajua hii ilikuwa ndio ya tatu, sasa mimi nifanyeje hapa? Cha kufanya ni mwache aolewe na mwanamume mwingine. Wewe subiri kwanza aolewe na mume mwingine, alafu mume huyo akutane naye kwa hiari yake. Akitaka baada ya miaka 5 au 10 kumwacha, atakuachia. Akimaliza eda utakwenda kuoa. Kwa hiyo hasira zimekuwa ni hasara. Umekiuka sunna. Sunna ni kumwacha mwanamke akiwa katika tahara ambayo hukutana naye, na usimwache katika haidh. Kwa hiyo unapewa fursa, inawezekana ikawa wakati huo kweli uko kwenye tahara ambayo hukutana naye, wakati huo unapotoa talaka, lakini ghaliban utakuta hali haiko, yani ghaliban utapata kwamba kuna kipingamizi kimoja, ima katika haidh, au atakuwa yuko katika tahara ambayo umekutana naye.